Kutoka jamii ya Kikurya waliokuwa wakijihusisha na vitendo vya ukeketaji wameamua kuachana na vitendo hivyo na kuiomba serikali kuwachukulia hatua za kisheria baadhi ya wazee wa kimila ambao bado wanajihusisha na vitendo hivyo katika maeneo mbalimbali nchini. Wanawake hao wametoa kauli hiyo wakati wa kuhitimu mafunzo ya ujasiriamali katika chuo cha maendeleo ya jamii cha Rubondo kilichopo wilayani Biharamulo mkoani Kagera. Taarifa zaidi na Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Furaha baada ya kuhitimu mafunzo ya ujasiriamali ambayo yatahitimisha kazi za ungariba kwa wanawake 40 wa jamii ya Kikurya kutoka katika koo tatu baada ya kufunga mafunzo ya ujasiriamali iliyokuwa yakitolewa katika chuo cha maendeleo ya jamii cha Rubondo wilayani Biharamulo. Wanawake hao wanaelezea athari zinazotokana na ukeketaji kwa mtoto wa kike na kutaka hatua kali zichukuliwe dhidi ya watu ambao bado wanaendekeza vitendo hivyo.
Akitoka huko ataenda kuambia waliobaki nyumbani kwamba tumekataa maneno ya ukeketaji.
Naomba serikali itusaidie kutokomeza kabisa tatizo la ukeketaji. Mfano, sisi tuliyari tukaja hapa kujifunza elimu juu ya ukeketaji, lakini kuna ambao walibaki wakawa wanatoka vijiji jirani wanaenda kukeketa kwenye vijiji ambavyo sisi tumetoka. Sasa kwa hiyo tunaomba serikali ichukue mkondo wao, hata kama ni kukamatwa wakamatwa, wafungwe.
Changamoto ya ukosefu wa vifaa kwa wahitimu wa mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali inamtia mashaka mkuu wa chuo cha maendeleo Rubondo Josephat Joseph, ambaye anahofia baadhi ya wahitimu kushindwa kutekeleza yale waliyojifunza mara baada ya kuhitimu mafunzo hayo.
Serikali ikichukua mkondo wake, nafikiri kwamba hili jambo linaweza likaisha. Tunaomba kwa kuwepo ufuatiliaji. Mfano, wewe unakupa cherehani, ile zana uliyopewa umekwama nini? Nafikiri kwamba zana yetu ya ukeketaji itakwisha.
Mkuu wa wilaya ya Biharamulo Sada Malunde, licha ya kuwapongeza wanawake hao kwa uamuzi mzuri wa kuachana na kazi hiyo, pia anawataka kuunda vikundi ili kunufaika na 5% zinazotengwa na kila halmashauri hapa nchini kwa ajili ya wanawake.
Mjiunga kwenye vikundi, vikundi visajiliwe, vitambulike, vinafanya nini, viko wapi. Kwa hiyo na nyinyi ndugu zangu akina mama, naomba muunge mkono juhudi za rais wetu John Pombe Magufuli. Sasa nyinyi mnaziunga kwa kufanya kazi.
Jumla ya wanawake 40 wameweza kupatiwa mafunzo mbalimbali ikiwemo ufumaji, ushonaji, kilimo cha mboga mboga na matunda, uhifadhi wa chakula, ufugaji wa kisasa, utengenezaji wa sabuni na elimu ya jinsia na mila mbalimbali pamoja na utengenezaji wa majiko sanifu. Charles Mubea, TBC, Biharamulo, Kagera.